Huku ni vizuri, yani kakako tangia nyoe hajawahi hata kunitoa out, kazi yake kuniwekea, kunifungia ndani, kuniwekea vidawa hapa mwisho hapa mwisho.
Amna wifi yangu, usijali, upo na mimi hapa, hata usijali wifi yangu.
Yani mazingira ni mazuri.
Hii ndio ukisikia daraja la machips wifi yangu ndio hii. Shule ya machips iko hapo mbele hapo, si hata mbali.
Kesho tutatoroka utanipeleka.
Ndakupeleka wifi yangu mimi na wewe tena.
Wifi.
Be wifi yangu.
Tumechelewa huko nakwambia. Naomba tu tuwai, maana huyo kakako mwenyewe alivyokuwa na gubu, sijui hata itakuwaje.
Wifi na wewe unamuogopa huyo mume wako?
Hivyo unajifanya umjui kakako jinsi alivyo. Unamjua.
Ah, wifi, acha uoga wifi yangu.
Kila kitu masharti.
Upo na mimi. Huu wivu wa nini wote huu?
Ndio unavyonidanganya hivyo.
Ah, tuende, mimi wifi yangu nakupenda eh. Meo jamani, tatizo rahisi.
Yaani yule wenyewe huko nakwambia mkutaka vimba huko nakwambia.
Wewe mwanamke sasa hivi rahisi tumeshikilia wewe, usimwogope mume wako.
Ndio unavyonidanganya.
Nakudanganya yaani. Wifi yangu angalau itakukaa.
Kazana na wewe.
Ah, mwenzangu nakazana wifi. Usitembee hatua kubwa sana.
Chanitoa roho ya Rabi.
Haya maji ya huku haya.
Mama we. Mali alizoacha baba.
Piga maji ya huku haya.
In the morning. In the morning.
Aha, bwana mtaalamu.
Ah, nakuona bwana mtaalamu.
Aha, Ngemba mwenyewe.
Ndo mimi hapa. Mtoto mdogo mambo makubwa. Habari zenu jamani.
Safi kabisa. Na hatari.
Hatari kweli.
Huyu katika kijiji hiki ndio tunamtegemea mvua hizi, mazao ya nini. Huyu jamaa.
Na mtaalamu unaelekea chini.
Sawa, ngoja tufike kwanza hapo.
Ah, naona ndio unaingia ingia.
Naingia ingia kidogo.
Unaenda kufanya kuoga au?
Yeah. Hamna. Unajua huku yani pametulia. Na pia nataka nikaangalie vidawa hapo vilivyokuwa pembeni ya mto. Niende kwa tibu wagonjwa wangu.
Ah, unatafuta dawa.
Kuna dawa zipo pembeni tu za mto.
Ah, haya bwana mganga.
Na hamna shida basi.
Haya bwana.
Haya bwana mtaalamu.
Haya.
Tutaonana baadaye.
Haya.
Sasa ndugu yangu mimi nakutegemea kwenye kuongea na wewe, wewe una nani wewe? Mimi kana kwamba nyingi naongea naye mtaalamu bwana.
Eti unataka nisifie niongee ni haya angenipiga kina nilio. Ningekuwa kipaka kidogo dogo ukinibeba.
Paka hapo ukipata 2000 na wewe bwana.
Sawa, hela ipo shida. Kumwambia.
Ah, wewe bwana unaacha lolote yani ndugu yangu. Mimi nakutegemea kwenye mambo yetu naongeaga wewe una nani umenifelisha. Yaani bora hata nilivyokuona leo Joana. Mambo unayotufanyia kakako sio mazuri kabisa hapa kijijini. Anatuchukuliaje sisi? Eh? Yaani nakuomba mwelekeze kakako. Mimi na hasira naye nitakuja nimkatekate mapanga kijiji kizima kinione mimi mbaya. Iko kitu sitaki kabisa. Juzi ametukuta pale mtoni, mke wake kwa nafua. Sisi tunapita mara kidogo ameingia huyo. Kuja atumwage dawa eti oh sijui na nini na nini. Mambo mengine anafanya ya ajabu kabisa kakako. Hata kama uchawi wenzako uchawi tunajua mabibi wanajificha huko, afanye vitu kama vile. Yeye hadharani anafanya vitu kama vile. Jana mke wake kaja pale gengeni kwangu. Nimemhudumia safi, kachagua nyanya mwenyewe. Kana mara kidogo kakako kaja. Eti oh hizi nyanya za 500 hizi. Mbona nyingi namna hii? Hivi kakako ananichukuliaje mimi?
Sasa wewe mambo afanye kakaangu, mje lawama mnitupie mimi.
Wewe ndugu yake ndio unapaswa kukaa naye chini kumwelekeza hizi tabia.
Ndiyo mimi ndugu yake, ila lawama sipasi kutupiwa mimi. Hayo mambo mtafute mwenyewe kaka, umwambie na umwelekeze, sio uniambie mimi. Habari za kunisimamisha simamisha njiani sipendi, umesikia wewe? Usinizoee, mwambie mwenyewe kama alivyokufuata kule mtoni, alafu nakuja unaniambia mimi hapa, mimi sio muhusika, sawa? Samahani sana.
Yaani kuna unaona yaani hivi nyinyi ukoo wenu unaonekana ndio uchawi design yao. Hata kisura chako kinaonyesha kabisa wewe ni mchawi.
Jamila mdogo wangu, afadhali nimekuona.
Dada huyo. Vipi hali? Salama tu, shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Safi za kwako.
Salama. Hivi kaka yako yupo?
Ulienda ofisini kwake ulimkosa?
Jamani, mpaka nifuate ofisini, ndio maana nimekuuliza wewe.
Wote unaenda kule unaenda kufanya nini?
Makubwa. Bwana, tuachane na hayo. Hivi kwa nini usimshauri yule kakaako asimpe dawa yule baba, maana anasumbua watu hapa kijijini. Yaani watu hapa wanapata shida. Eh? Tunakosa amani kwa sababu yake. Eh?
Yaani sijui hata nikujibu nini dada yangu. Maana kakaangu iko ndo chakula chake. Labda nikwambie ukweli, hata wewe ukitaka dawa nenda tu utapewa. Tunachoangalia sisi pesa. Achagui wala abagui kusema labda ukienda wewe hata kutibia.
Makubwa. Yaani hapo leo kesi ya nyani nimempelekea ngedere.
Yatakushinda.
Wifi, yaani mimi nimekuita huku nataka tuzungumze kuhusiana na yale mambo ya kakaako. Hivi yale mambo ya kakaako wewe unayachukuliaje eh?
Yaani wifi wewe acha. Mimi mwenyewe sifurahii kabisa na haya matendo anayofanya kaka. Yaani kila siku lawama natupiwa mimi. Yaani kama yeye mimi ndo nafanya hayo matendo. Yaani wewe acha tu wifi yangu. Nakuonea huruma. Sasa ndafanyaje? Yaani mimi mwenyewe huko mtaani ni aibu aibu. Yaani aibu. Nikipita huku ushirikina kwetu sisi. Ila jambo anafanya mtu huyu mmoja tu. Lakini yote tunapakaziwa sisi. Sisi sijui tufanyaje wifi yangu. Wewe mradi tu mzoee mume wako anapofanya. Yaani is a way mzoee mume wako, yani mambo anayofanya. Mzoee kwa sababu umeshaishi.
Hivi unavyozani yale mambo kweli ya kuzoeleka kweli? Yaani mambo yamekuwa makubwa, yaani imekuwa ni aibu mtaani, yaani hata sielewi. Yaani nashindwa hata cha kusema. Yaani bora hata wewe. Mimi niliokopo ndani, yaani ndo kabisa. Mashariti, yaani ile nikitoka tu mashariti. Nikilala mashariti. Yaani ni mashariti, yaani nakwambia barabarani mpaka peni nimechoka, yaani hata sielewi mwisho wa hili ni lini.
Usijali wifi yangu, mimi nitaongea naye kwa sababu nakupenda sana wifi yangu.
Yaani wewe acha tu.
Shemeji.
Shemeji huyo.
Habari zako?
Safi tu kwema.
Ah, kwema bwana. Naona amekuja kuchota vimaji kidogo.
Tumekuja kuchota chota maji hapa, si unajua?
Basi sawa, mimi ngoja nifike hapo kwani niko kichaka.
Sawa shemu.
Ah, tu.
Sio kutuona tu hajatusikia. Mimi naona atakuwa katusikia.
Akisikia asu na akimwambia kaka sasa.
Sasa mimi kama tu nikitoka tu na ikiwa dawa. Haya, akienda kumwambia tu mke wako kule kwa na wifi yako wanakuteta, mimi itakuwaje?
Wifi wewe acha tu. Kama tusipokula siku mbili nyumbani sawa.
Siku mbili tu. Mimi nakwambia mwezi mzima na hicho chakula kenyewe tuwekewe dawa muda wote tumelala.
Vipi?
Ah, safi. Kakaangu.
Ndio.
Yaani nimechoka, unajua kuchoka?
Kwa kazi gani?
Sio kazi. Kutokana na maneno tu ya watu. Nimechoka kangu, nimeyavumilia, mwisho wa siku leo nimeshindwa, nimeamua bora nikwambie mwenyewe ukweli.
Yaani hayo maneno ya watu, nani anakuchokoza wewe ambaye anajua sasa huyu dada yake Ngemba?
Yaani mara kumi kwa wananichokoza, lakini sio kwa ujumbe huu mzito.
Hawajui?
Kakaangu, yaani kuhusiana na yule Dr. Konji. Wewe ndio msababishaji yote.
Konji.
Eh? Kuhusiana na Konji, hiyo habari zake za mitaani, mke wake kumdhibiti mke wake sio mara kumfanyia madawa gani? Mganga nani? Mganga Ngemba.
Ah, safi sana, safi sana. Yaani nilikuwa nafikiria na kuwaza kuwa dawa labda hazifanyi kazi. Lakini leo ninakuja kugundua kuwa mizimu huko akina Ngemba ilipolala wanashukuru kusema kazi inafanyika. Na hicho ndio nilichokuwa nakitaka.
Ila kaka, tambua unapofanya sio vizuri. Sawa? Yaani sio vizuri kabisa. Mimi nafika kipindi mpaka mimi dada yako naogopwa sasa hivi yani. Yaani mimi mwenyewe nikipita tu hivi dada yako yani si nikwambiaje? Nashindwa hata kuelewa kusema tu si tu ndaweza nikatukana. Ah.
Dadangu, toa hofu, subiri nikwambie kitu kimoja. Huyo Konji kaja hapa kwa sababu si kumzuru mke wake, kaja hapa kumtengeneza mke wake ili asije akamfanyia ujinga, kumsaliti.
Sawa kaka.
Anampenda mke wake. Nisikilize dadangu. Yule anampenda mke wake na ndio maana hataki kumchiti. Na mimi nimempa dawa ili asiguswe mkewe. Hasa hao wanaozurika.
Ujuazi wagomvi wanamchokoza Konji, wakitumia nyumbani hivyo wakikaa nyumbani kwao watazulika.
Sawa kakaangu, nimekuelewa, ila mwambie ndugu yako yo apunguze, na wewe haswa wewe ndio unatakiwa umpunguzie dawa. Yaani akija kuchukua dawa mpe dawa hata yoyote tu, lakini sio
Aha, ili ionekane mizimu ya kina Ngemba ilipolala wameanza kuchuja. Sio ndio hivyo?
kaka. Mimi nachoka huko mitaani tunaogopwa kaka.
Nini?
Yaani mitaani nikipita mimi naogopa dada yako mpaka basi.
Ni safi sana. Yaani hilo jambo la kumshukuru ndio tunachokitaka. Uogope wewe, uogope nani na yote. Na Konji pale bado. Mpaka atakupita atamkimbia.